Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Yani kwa Young Africans ndo kwanza kumekucha, yani ndo kwanza usajili unaanza upya, yani Engineer Hersi hachekeshi, hachekelei maovu bwana. Kilio cha wana Young Africans wengi sana ilikuwa ni kumuhitaji kumpata mchezaji aina ya Gilumugisha. Sasa hilo ilikuwa ni moja kati ya maombi ya mashabiki wengi wa Young Africans, na pia Engineer Hersi alithibitisha kwamba this is an answered cries of Young Africans fan, kwamba hichi ni kilio kisichojibiwa cha wananchi. Sasa kama ambavyo unashuhudia ni kwamba Young Africans hawajawahi kufeli kwenye mpango wowote ambao wanauplani. Yani Young Africans wakiplani mpango wowote kwao wanaweza na wanautekeleza. Sasa huwezi amini kwamba macho yako yanaona kama mimi au mimi naona zaidi yako, ndivyo ambavyo naweza nikakuuliza, lakini ukweli ni kwamba hawa Young Africans wako serious sana, na ikumbuke kwamba katika mchakato wa ligi ya mabingwa barani Afrika ni wao dhidi ya AS FAR Rabat, ndo vita kwanza ipo juu juu, wanapigania nafasi kuweza kufuzu kwenda robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hesabu za Young Africans ni kuhakikisha kwamba wanaweza kupata hata sare kule kwa AS FAR, huku waje kumpasua JS Kabylie. Ndivyo ambavyo ipo. The group of death is that, kundi la kifo ndo lile pale ambalo Young Africans yupo. Sasa ukija kuangalia kwamba wanahitaji wachezaji wenye spirit na nguvu kubwa kuweza kufuzu kwenda hatua ya makundi. Sasa lazima wapate wachezaji wenye kasi, kiwango bora, na ukumbuke kwamba sasa hivi sheria ya kafu, hata kama umeshacheza kafu, ukisajiliwa unaenda unacheza tena sehemu nyingine, haikatazwi kama ilivyokuwa zamani. Zamani ulikuwa ukicheza ligi ya mabingwa ukisajiliwa hapo mpaka mwakani, yani baba Jeni bye. Sasa hivi ina maana ukisajiliwa ukacheza utajua mwenyewe, ukisajiliwa kwingine utacheza. Ikumbuke kwamba Jean Claude Gilumugisha alishacheza katika klabu ya Al Hilal Omdurman, na ni juzi tukatoka kufunga bao dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini haipunguzi umri kwa Mamelodi kwa Young Africans kuweza kumtumia. So usajili wake utawasaidia Young Africans kwenye huduma mbalimbali za kimpira. Moja, kucheza kama winga ambaye ana uwezo wa kuforce na kuingia ndani kupata matokeo. So ni mmoja kati ya watu ambao wana uwezo mkubwa sana kuisaidia timu kupata matokeo. So Jean Claude Gilumugisha ataisaidia timu kwenye mienendo yake yote na kwenye matokeo yake yote, na Young Africans itaweza kufanikiwa kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza, wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuplay football. So this is hang, yani niseme kwamba ni myumbo au tuseme ni mbembeo wa furaha ya wananchi kuwa na mchezaji wa kariba ya Jean Claude Gilumugisha. Na shukrani, pongezi zote ziende kwa Engineer Hersi Said ambaye amekuwa anafanikisha mambo ambayo hayawezekani. Kumpata mchezaji wa namna hii sio mchezo mchezo, hata Waarabu wenyewe wanasaga rumba. Yani kumpata Jean Claude Gilumugisha sio kazi ya kitoto kama ambavyo watu wengi wanadhania. Kwa hiyo niseme tu kwamba Young Africans wanaendelea kujitahidi sana kutengeneza atmosphere nzuri ya wachezaji ambayo itawasaidia katika maisha yao yote ya kimpira. Huu ndio ukubwa ambao Young Africans wanaendelea kuwa nao, na hii ndio dhamira kubwa ya wananchi kuendelea kuwa nayo. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba Young Africans kwa jicho la kichambuzi kashafuzu kwenda robo finali, na hii ni kuondoe hofu kabisa kwamba Young Africans kashafuzu robo finali, yani bila mashaka.